2018, yes, when I finished high school. So I've been doing this business for the past 3 years, and I can tell you it's been a wonderful experience. I have known this business since I was 3 years old because my mom joined when I was 3. So it's been 17, 18 good years of experience, and I can tell you it's amazing. So I hope you're all ready and willing to learn. I don't want to give you much of my story, but let's begin. So I'd like to first welcome people from East Africa. We have people from Tanzania, we have people from Uganda, we have people from Kenya. We also have people from all over Africa, probably in South Africa, Nigeria. The number of places are big. So it's going to be a big and exciting meeting, and I hope we'll all feel the excitement with me, even as I take you up and the youth with the youth presentation. So karibuni sana, let me begin. Let's begin. Okay, so as you can see from my screen, this is Neolife. It is a better way of life. Our mission is to make the world a healthy and happier place. And that is one of the big missions that was taken up by the founders. Yes, so the company was started in, sorry. Okay, so this is the founder's table, as you can see. This is the founder. This is Jerry Brasfield and Kendra Brasfield. So he is the founder. He started the company when he was 19 years old, 62 years ago. In 1958, this company was started by the gentleman you see over there. His name is Jerry Brasfield, and it is now a multi-billionaire company. He is no longer the CEO because he left the CEO management to his daughter, who is called Kendra Brasfield, and she's 26. She started when she was 26 years old. Currently, she's 28 years old, and she's managing a multi-billionaire company. And it's exciting to see young people taking up the business in Neolife. So I can tell you this has been a great thing that the owner started, and his mission was to make the world a healthier and happier place. And his mission was to spread news to all over the world. As you can see there, we see that Neolife is in over 50 countries. It's in Africa, it is in Asia, we can see it in North America, South America. It's growing big, and many people are taking up the business because it's a very good company with high quality products and a good business opportunity for all. And I can tell you our core values are simple. We have values as a company, and one of our great values is integrity, absolute integrity. Which means we don't take lies, we don't take shady business, as I use it in layman's English, no shoddy business, no conning. It's a company that has stood up the test of time for 62 years, and it is very serious when it comes to integrity. And another thing that they take seriously is people are number one. You should know that people are number one. In this company, we believe that everybody should be treated equally and as each and everyone wants to be treated. So that is one of the good values that we have. And we believe that everybody, whether you're 18, whether you're 62, whether you're 50, whether you're 30, everybody has an important role to play in this company and in the world. Another thing that we have is products that work. We have wonderful products that have been researched for over 60 years, I can tell you. The company is so great and well-versed, conversant with that thing, because that area, because we have our own scientists, and we have scientists who have been researched by the USDA, by the many health publishing articles and journals in USA. So I can tell we have products that work and have been there for 62 years and have really helped many people. I can attest to it. We also have equal opportunity for all. Our business is for everyone. We don't consider gender, we don't consider age, we don't consider race, we don't consider religion. We want you as a person to come with your dream, whether you're 18, whether you're 62, whether you're 80 years old, we do not consider all that. What we consider is that you come with your dream and you can do the business. So another thing, sorry, I can see someone is drawing on the screen, pardon me. So another thing that we have is the long range vision. This company has been developing yearly, and each and every decade, I can say a decade and 5 years is always a new product that is come, that is help people, is always good things and exciting things that are there. And it's been there for over 60 years. So I can tell you for sure that the vision is still stronger. Like recently they released a product that is marine based, which is very hard to find in the market right now. It is a skincare product that I'll get into another time, but let's continue. So apart from that, apart from diamonds, even if you have all the money in the world, if you don't have good health, you will never be happy, I can assure you, because all the money you make will end up going to the hospital. It will end up going to the medicines that you're buying. So you should know that your health is your greatest wealth, and that I will talk about today. As you can see in my picture over there, we have chronic diseases. A study was done, and they say that it was done way back before 2020 came in. So they will say that by 2020, 4 out of 5 deaths will be caused by chronic diseases. And as we can see right now, if you go to a graveside, if you probably look at 10 people, out of 10 people, you'll find probably 7, 8 people have died due to chronic diseases. And what are the chronic diseases we have? We have heart disease, we have stroke, we have cancer, we have respiratory diseases, we have diabetes, we have obesity. It's growing widely. The lifestyle diseases are big, and you can tell the name is lifestyle because of how you choose to eat and live your life. So I can tell you this is a battle we are losing. As you can see there, the number of chronic diseases in Africa is increasing widely. And I can tell you for sure, because most of Africans, we are trying to be westernized. I wouldn't say being Western is a bad thing, but when we look at the food culture, we want to be like the Western culture. We want to eat a lot of junk. We want to go out. We don't want to exercise. So that is the world we're getting into, and it is really going to greatly affect many Africans. So, but I can tell you something exciting, very low immunity, and you're prone to getting other diseases. So he decided, I would like to join up with a company that is willing to teach people on solutions that will help them out, solutions that will come in the long term, that will help your body to grow stronger. So that is how he came in your life. He became a part of the scientific advisory board. He was the chair, and he got well-known scientists. Since I can tell you, these scientists have been there for many years, and it's a shame that he died while in 2002, but he left a good pioneer of scientists in the scientific advisory board, and up to date, they still take up the good work he began, coming up with very wonderful products and solutions for these issues that we have. As you can see there, our company has good year products of 60 years plus. We have unique products, we have good institutions, we have clinical researches, research that has been done for years and years. We have been published in leading scientific journals. It's a great thing because there's so much experience from the scientists and from the company, as you can see. So when we look at health, you can see health consists of three things. We have diet, rest, and exercise. So these are the three things that you need to know for you to live a healthy life. So I'll start with rest. So when you look at rest, it's good to sleep for at least 6 to 8 hours. I can say it is good to have a good rest for your body, because when you're resting, the cancer cells in your body are being killed very fast and effectively. If you're not resting, it is quite easy for cancer cells to thrive in your body. And when cancer cells are thriving in your body, you're prone to getting many diseases, and many cancer is a big disease because there's lung cancer, there's throat cancer, breast cancer, prostate cancer. So you don't know where the cancer may decide to start. So it is actually good to take a rest and relax your mind and body once in a while. It's good to go for a vacation, take a chill, relax. Stay away from your family, stay away from people who give toxic energy, just to relax your body so that it can revamp itself into another new body. So another thing I look at is diet. As you can see that 95% of people deliberately eat foods that lack nutrients. And I will not say I'm perfect. Honestly, I do like to go eat out. So I may be there because I have made the choice to go out and eat the junk. So 95% of us deliberately eat foods that lack nutrients. Another thing you can see is that 75% of people consume harmful substances. People smoke, people consume alcohol, there's so much toxic fumes around, there's so much medication we're given in this system that we are, the sun is becoming toxic to the skin at this point, the water is not clean, the food is full of chemicals. There's so much that is out there that we can't avoid. But I will get deeper into that when I'm done with exercise, because I really want to show you guys, you need to exercise 2 to 3 times a week for at least 20 minutes. And I'm serious, guys, you need to work out. This is not a joke. You need to work out. You need to work out in your house, in the gym, take a jog, wherever you want to go. You have to, 2 to 3 times a week for at least 20 minutes. It is good for your body because it will work on your heart, it will work on your bones, it will work on your joints, it will work on your oxygen flow in the body. It works on so many things. It works on the brain. The brain activity will become increased and you will be able to remember things faster, concentrate in class better. It also builds up your adrenaline. There's so much good things about exercise. And when you check exercise, you also need to manage your weight. Quite important. You need to manage your weight. As you can see from my picture there, this is the BMI, body mass index. Every one of you needs to know where they are. So I want you to write down how to calculate your body mass index on a piece of paper or on your phone, because this is something you will do well, and ask yourself, where am I? Am I underweight? Am I normal? Am I overweight? Am I obese? Am I morbid obese? Ask yourself that question, because you need to know where you are. You need to know where your health is, where your weight is going. Because if you're underweight, you're prone to getting sick. And it is said that someone who's underweight is prone to getting a lot of sicknesses more than someone who's overweight. So you also need to know, make sure you're at the range of normal weight, because when you're there, you don't stress so much with being overweight or underweight. It's simple and everyone can get there, I can assure you. So I won't dwell much deep into that, but let's get to diet. Diet is a big part. If you want to lose weight, diet. You want good skin, diet. You want your hair to grow, diet. You want your nails to grow, diet. You want to look good, diet. All of it is diet. What you take in your mouth will show from your skin and your body. So I can tell you diet is needed, but we're in a world where the diet that we have is being stripped of nutrients. And the nutrients should be taken, because if you starve your body of the nutrients, it is prone to get sick. And when your immunity is low, diseases start coming in. So as you can see there in my picture, I have a white bread and a brown bread. And I can tell you many families like white bread. They really love white bread. But let me tell you, white bread has no bran or jam. And the bran and jam has the lipids and sterols that are good for your cells. All white grain has is starch. I can assure you, if you're used to eating white bread, you're taking starch, and starch is scary. You're taking sugar in your system. So you need to take the brown bread. You need to take things that have whole grains. And that is why I like this photo, because it says dangers of eating junk. That picture looks wonderful, you know, the era we are in, when you're taking someone to eat that, you know, you've done something special for them. But this is what happens to your body when you eat a lot of junk. It increases the calories in your body. There's insulin resistance. And when there's insulin resistance, you are prone to getting diabetes, and you also won't lose weight. Let me tell you for sure. Some of us don't lose weight because, or add weight because of insulin resistance. And when your body is resistant to insulin, you are prone to getting many, many diseases. You have high blood pressure there. Bloating and puffiness. You know, we're in an era where we think being bloated is okay. Nah, it's not okay. It's not good. When you're bloated and puffy, it means there's something wrong with your digestive system. It's not functioning well. We have shortness of breath. Watu wa kukimbia, those people who run and climb the stairs, just a few stairs and you know, you're breathing hard, you're tired because your system is not functioning. There's no oxygen flowing very well in your body. We have depression. People won't believe this, but your diet can cause depression. What you eat can cause depression. And that is why when someone is depressed, they change the diet completely. You have to change your diet if you know someone who's depressed, because what you eat changes your moods completely.
We have dental distress, dental issues, bleeding gums, painful gums, your teeth keep chipping out, or there's tooth sensitivity, you can't take anything hot, or you can't take anything cold. That is dental distress. We also have blood sugar spike that also involves diabetes, weight problems. So many people are struggling with weight in this generation that we are. We have high cholesterol. You may be skinny, you may be fat, and still have high cholesterol because you cannot see the arteries in your body. So high cholesterol is a big thing. We have hard on the heart. There's so much plague that is on the heart, and we do not know because we do not see this. These things come to show in 10 years after. So we don't know what is going on in our body. We have headaches. People keep having headaches and they think it is an okay thing. You wake up, you're having a headache. By the time you're going to sleep, you're having a headache. It is not okay. And we have acne. People struggle a lot with acne. Acne is a big thing, and most people think, oh, it's because I'm in puberty. Then when puberty is over, they still have acne. It's because of what you eat. You need to check your diet. And as you can see there, this is the pyramid that was brought up by the USDA, by the World Health Organization. Many health organizations came up with this. And on my left, you can see that is fat. At the bottom, we have grains, grains, and other starches. What this means, you need to take brown bread. You need to take brown rice. You need to take wheat, wheat that has come from the posho mill. Yenye imesiagwa, not the one that is refined, the packaged ones we like to buy that is white. We like eating white chapati, white. No, it is brown, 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 whole grains. Soy is there. We have oats there. The things you don't like eating, those are the things you're supposed to be eating. We have fruits and vegetables. Take them in high quantity. Some of us don't even take a fruit or a vegetable in a day, which is hard for your body. You need fruits and vegetables so much because it will help build your immune system. And it is said you need 5 to 13 servings of fruits and vegetables. And I shall repeat, 5 to 13 servings of fruits and vegetables. That means a variety of fruits and vegetables. We need to have proteins. Reduce the animal proteins. Take more of plant proteins. Reduce the meat, reduce the milk, reduce the butter. All those animal proteins we like taking, reduce it. Increase on the animal protein and take samaki, fish. Take a lot of fish. Fish is good for your body. It's good for your brain, good for your heart, it's good for your health. You need to take a lot of fish. And then you need fats, oils, and sweets. Okay, sorry. Sorry, someone keeps drawing, so let me get back there. You need to take the fats and oils in less quantity. But when we are talking about fats, oils, and sweets, it needs to be natural. And if you're shocked, are there natural sweets? Yes, sugarcane can be a natural sweetener. It's natural, it's nice sugar. So it is very minimal. You need to take 1 tablespoon of fats and oils daily and 1 tablespoon of sugar, which we don't do. When you look at the Western unhealthy food habits, the other pyramid, it's upside down. We take so much cereal and starch in everything. We have white bread, white rice, pasta. What else? There's so much we take. Samosas, cake, we have cake. We have so much that we're taking that is pure starch. We don't take fruits and vegetables. We take a lot of milk and dairy products, and we take a lot of sugar in our system. But this is not how you're supposed to be eating. So I'm glad to say when Your Life was coming up with the Scientific Advisory Board, they realized we're entering an era where we can't tell someone what to eat always. I can't force you to eat the right way, as you can see on my screen over there. I can't force you to eat a lot of whole grains. Many people don't even have access to good fruits and vegetables. People can't afford to eat a healthy lifestyle. And that is why the company came up with solutions that I'm going to mention quite fast. We have 3NN. 3NN caters for the whole grains. It works on the cells. I can tell you, if you take 3NN for a whole year, it will work on your cells and renew them completely. In 3 years' time, if you're taking 3NN consistently, your cells will be new. And I can tell you for sure, I have taken 3NN ever since I was young. I thank God my mom knew the business when I was very young. So I've taken all these products I'm gonna mention. We have 3NN that are good for the that work as whole grains. And I can tell you, Neolife is the only company that has come up with 3NN. It is the only company. Show me a company that has a product like 3NN. It is the only company that has come up with 3NN. We have carotenoid. Carotenoid gives you the immunity that you're lacking. It will boost your immunity by 37% in 20 days. Wow, 37%. If you're at 30, you get to 67. If you're at 50, you get to 87. So you need supplement on the carotenoid because it has 115 kgs of fruits and vegetables in every bottle. That's a lot. That is a lot. And also, this is a product that was well researched on because companies, the scientists in US could not believe this. They said this is impossible. So they did their research and they realized that this product is very powerful. You can go Google, you'll find the articles are there. We also have, let me not dwell much on that. We have proteins. You need to take Neolife Shake. Neolife Shake is good. It's a good protein shake. It has 22 amino acids. It has soy. It has the carbohydrates also. It has all the minerals and vitamins that you need. The things that are not in the body that you need to supplement on, Neolife Shake has. And it's very good for the cardiovascular. It's also good for people who are diabetic, I can tell you that, because it will bring your sugar levels at the right place. It will also help people to lose weight. And many people who are struggling with losing weight, it will also do that. And it can also help people who are in place of Neolife Shake, we also have NutriShake, which is good for people who are skinny. Skinny is a wrong word of saying it. Let me say underweight. People who are underweight and want to add weight so that they can get their BMI to the right BMI. And lastly, we have omega-3. Omega-3 reduces inflammation. Exciting. The fish you've not been taking that has omega-3 and omega-6, it reduces inflammation. And that is why kids are told to take omega-3 at a young age, because it will help mature the brain and the heart and the joints of a baby. And it's also needed by adults. No one can avoid this. Everybody needs omega-3 in their system. I can tell you for sure. It is good for your brain, good for your heart, and good for your joints. And you need to research more on that. Ask the one who invited you to tell you more on what omega-3 does, because it does a lot of things. So I won't stay because the company has a lot of products. So I don't want to dwell much on that, but our products are based on science and good research, and it's all on cellular nutrition, I can tell you. We have a wide variety of products, as you can see there. We have products for the health, for the heart, we have for the joint, we have for the digestive system, we have for the reproductive system. We have so many health products, as you can see there. And just tell the person who invited you to tell you more on the category you'd like to know about. We also have detergents, exciting detergents, I can tell you for sure. I use them every day of my life. I can never live without LDC or Care because they are the products I trust. It's organic, very powerful. And the exciting part about our detergents is that a little goes a long way. A little goes a long way because 1 liter of LDC can be diluted to 10 to 11 liters of water. Exciting. Very exciting. And it is organic. It means when you use the soap, you can always pour it out to the shamba, and it helps the crops grow. So it's earth friendly, economical, and powerful. But tell the person who invited you to tell you more on the detergents we have. We have the skincare products. Wow, these are the products I was telling you about that just came around a few years ago. It is marine-based, marine-based. Someone swam in the water in the ocean to get the nutrients for you. They researched thoroughly on nutrients that are needed for your skin. And I can tell you these products are amazing, amazing. My mom uses them and it's exciting. I've used it. People have used it and have come up with many results. And I'm sure the people who will be testifying about it, who will be giving their testimonies, they'll tell you more on the skincare and how it is effective. So also, again, tell the person who invited you to tell you more on that. So this is all our cellular energy and health. Our company, really, we dwell on teaching people about health, and it's a good thing. So I'm done with health. I want to talk about what you see on the screen. It's called a rat race cycle. You've all heard of the thing called rat race. This is a cycle where you're waking up every day chasing after money. As you can see the rat there, it's been trapped because he was running after a dollar. It is $100 bill, he was running after it. That is basically what we're doing in the life we are in.
As you can see there at the top, we have a typical rat race cycle of a 9-to-5 job. We all want to get employed. We're all seeking for that payment that our boss has promised us. Maybe it's 30,000, 40,000, 50,000, 100,000, whatever it is, but it's a cycle. It is never enough. Every month, you need to work hard to get that amount of check to just help you sustain yourself. Basically, you're not building your future. All you're focusing on is the what I want for now, because I can't be able to afford the future. So what we're trying to do is get away from the rat cycle. When the British came to Kenya and brought their education system to us, they brought the education system that makes us become their employees, sorry, I confused, employees. So they wanted us to go to school, study, and come work in their offices 9 to 5. They didn't want you to know how to build your own company. They didn't want you to know how to make money that can defeat their businesses. And that is the cycle that we are in every day. And I can tell you, exciting. You need to escape the rat cycle. You seriously need to do that. You come with Neolife. It's exciting. You can do this with Neolife. So I'm going to talk about an opportunity that is quite exciting, and I also take it up seriously. I'm a student. I do this business part-time because I still need to take my studies seriously, but it's exciting because through this opportunity, I've learned how to make money. Which are your daily challenges? Take a look at that photo. What are you struggling with? What is worrying you so much? Is it money? Is it the future? Don't you know what the future holds? Many people don't know whether I'll get a job. I'm studying. I don't know if I'll get a job. Ama, you don't have a job. Or maybe you don't know if your boss is going to fire you anytime soon, because this is COVID times. People are being fired. Businesses are failing. You do not know what the future holds for you. And even at the end of it, we don't know about retirement. You might retire with only 2 million and then you live for 80 years. How will 2 million take you from 60 to 80? 20 years. 20 years, 2 million cannot help you. So there's so much you're not sure about, but the company explains it to you. It's a great opportunity. I can tell you, I'm smiling because it's exciting. So let's look at it this way. So this is you. All you have to do is get connected to Neolife. And when you're connected to Neolife, you get a starter kit, which includes a license that allows you to purchase our products at a discount and also to do the business. What is the business? All you have to do are three things. One, use the product. You cannot share the product or tell someone about a product you have not used. Use the products first so that you know if they work. I've used the products since I was 3 years old and they have worked for me. My immune system is on check. My skin is well. I thank God I have good skin. My hair is growing. I can assure you the products are amazing. So when I'm recommending it to someone, when I'm sharing the product to someone, because I have a testimony, they cannot question it. And it is quite easy for you. Don't necessarily have to be a sick person to purchase the products. Everyone needs the health products. So all you need to do is share the product. After you use the product, share the products. Go tell 12 of your friends. Go tell your neighbors. Go tell your relatives about it. And when you do that, you get profits. You get profits. And profits are better than wages. You can all agree with that, because wages come after 30 days, profits come daily. And that is the exciting part. So when you do that, when you start getting customers and when you start sharing the products and making money, the company pays you a bonus check of 500 Kenya shillings to 3,000 per month, and keeps growing. That's the exciting part. And in Tanzania shillings, it is 10,500 to 65,000 per month. Well, the company tells you, don't just do that. Now that you know how to share the products and use the product, how about you teach people to do what you've done? Go call Ben, Mary Jane, and teach them to also get 12 customers and share the products. So what the company tells you, go bring more people, help their dreams come true. You know, people don't have money out here, we are struggling. Teach them how to distribute, to share the products to people, to give solutions to people who are going through issues. And when you do that, when you're working and they're working, the company pays you a bonus check. You get profit and a bonus check of 5,000 to 20,000 shillings per month. Exciting. It's really exciting because I didn't have a check. I'm still in campus. Who will hire me? I don't have a certificate for myself. And the company pays me. It pays me for working. Exciting. I can tell you it's so exciting. So in Tanzania shillings, we see it's 108,000 to 450,000 per month. So the company tells you, don't stop there. Don't stop there. Because at the level you were in, when you were earning 5,000, you'll be called a senior manager. And as a senior manager, there are exciting, exciting privileges you go through. But the most exciting is becoming a director. As a director, you have people who are also working. The company tells you, keep calling people. Don't stop. Many people need this opportunity. Many people need to make money. Many people need to hear about the products. So keep talking to people. The young people are struggling. There are no jobs out there. So anybody can do the business. So the company tells you, if you keep sharing the opportunity and teaching people to use and share the products and also share the opportunity, when you become a director, your check increases from to 50,000 to 100,000 shillings per month. Exciting. Imagine we have young people out here who haven't even graduated in Neolife, earning a check of 50,000 to 100,000 per month. And yet we have graduates who've graduated, have been in the market out searching for jobs for more than 2 years and yet don't have a job. So I can tell you this opportunity is quite amazing because you can do it part-time. You don't have to do it full-time. You do it part-time. When you're in school, when you're working still at your boss's office, you can do part-time and still earn a check of 50,000. In Tanzanian shillings, it's quite exciting. It is 1,086,000 Tanzanian shillings. And in it's to 2,170,000 Tanzanian shillings. It's exciting. And the last thing you get is the personal development. I feared speaking, I feared speech. It was quite a fright to me. But here I am giving, teaching people and educating them about Neolife. And it's something I'm excited and passionate about. I've grown to be a leader. I've grown to go for what I want. When I joined this business, I didn't have dreams. And the company helped me write down my dreams. So you get personal development. And the most exciting thing that was brought recently is the fact that you can run your business anywhere, anytime. Company came up with a back office app. It's just an app where you can manage your business from your phone, whether you're in Tanzania, whether you're in South Africa, whether you're in Mombasa, whether you're in Ushago, my Ushago is in Embu, whether I'm in Shags in Embu, I can always run my business at any time. And another thing is the business card, you can do it online. You can always talk to people on WhatsApp, on Instagram, on Facebook, and I'll tell you, I'll invite speakers who will tell you how they're doing the business from Instagram and from WhatsApp. They will talk to you and tell you how they're making money. And the most exciting thing is there's a Neolife University, and you can do the course. It is all free. So look it up, tell the person who invited you to check it. You can check it out, and you can always learn about it because anybody can do the university. You get a free certificate. So Neolife offers a lot of things. There is good health, you can get to your ideal weight, extra income each month, get to spend more time with your family and friends. You can be your own boss. You can do this part-time. There's so much that Neolife offers. And finally, the most exciting thing also that Neolife offers is lifestyle. Every year, the company takes people to travel the world. In 2012, they went to Victoria Falls, exciting. And the company pays fully for you, fully paid on a plane, on a nice, expensive hotel, fully paid by the company. We have people who go to Dubai. In 2010 to Dubai, 2014 on Hong Kong. Last year, they were in Abu Dhabi. And this year, they were supposed to go to Czech Republic, but due to COVID, people did not manage to go, but still, people are gonna go. When COVID ends, people are going to Czech Republic. And because of that, every year people travel. The question is, will we leave you behind? Will we leave you behind? And the business, you can do it for yourself. You're in it for yourself, but not by yourself. People teach you and train you how to do the business. So don't worry. You may not have understood what I've said, but you don't worry. We will teach you slowly by slowly. You'll get to understand how to do your own business. And you only need a few things. You need to have a dream.
What car do you want? What house do you want? What do you plan in the next 5 years? What amount of money do you want to earn monthly? You have to have that desire. It should be strong. You need to want something and desire it strongly for you to achieve your dreams. You need to have a strong belief in yourself. Believe you can do it. Don't just look at me and say, oh, she can do it. You know, her mother was in the business since she was 3 years old. No. Even there are people who've joined and didn't know anything about the business. Believe in yourself and have patience. This is not a get rich quick scheme. You need to work it out for 2 to 3, 2 to 5 years. And I can tell you, if you work it out, you will see results. I can assure you. And finally, you need to take action, because there is a fee you pay when you join the Neolife, and it is quite affordable. It's probably the least $100 you pay. And there's also another cheaper option. All you have to do is talk to the person who invited you. It's only $100 only, because by the time you're in 2 years, you'll be earning a check of 50,000 and 100,000 plus plus. So it won't make a difference. Just 100,000, $100. So my work is done. I hope you enjoyed the presentation. All I'm going to do is invite speakers who are going to explain to you how they took up the business and did it passionately and well until they got to where they were. And it's quite a shame Fred Mwirigi could not join us today, but he sent his friend to replace him. And I'm going to invite Maurice Mukedi. He is going to testify and give us his story. So let's listen to him keenly. Maurice?
Hello, how are you?
Oh, fine, thank you, Maurice. Karibu.
Nimekaribia. Am I in okay, can you see me now?
We can see you.
Okay, unanisikiza vizuri Rahab?
Yes, you're clear.
Okay, thank you so much. I appreciate. My name is Maurice Mukedi from Kenya. Maurice, nimekuwa kwa biashara kwa muda ya miaka 8 sasa. Nakumbuka nikiinvitiwa ilikuwa 2011 November, Wednesday 11:30 a.m. Why do we still remember the day and the month and the year? Because ndiyo siku iliyo change maisha yangu. Because hiyo siku singekuja, maybe singekuwa naongea na nyinyi leo. So lazima nikumbuke kabisa kama ile siku ya kuzaliwa. So Maurice, nilikuwa nafanya kazi pale Nairobi, hapa Nairobi, kazi ya kufanya, nitaita kwa Kiswahili, ya kubebea watu zile mizigo akienda nyumbani na pia kupanga mabasi. So nilikuwa nimechoka na maisha ya kwamba ningefanya lolote ningepata ili nitengeneza pesa bora ikuwe genuine. Na nikiwa pale campus nilikuwa naomba Mungu sana ya kwamba siku moja nifungulie mlango pia mi niishi maisha ya watu wengine vile wanaishi, because tangia nikiwa mtoto mi nilikuwa napenda maisha mzuri, vitu mzuri, vitu quality kwa maisha, but uwezo wa hela sikuwa nayo. That is why nilikuwa na pale campus nikibeba mizigo, nikipanga mabasi, nikifanya vitu mingi ili at least nipate pesa nikuwe na zile vitu quality nilikuwa napenda kwa maisha. So sikuwa na hiyo uwezo, lakini siku moja nilibebea rafiki wangu, rafiki nitamuita rafiki, because I believe that a stranger is a friend who you have never seen before. So he was my friend that I have never seen before at that time. So nikabebea mzigo mpaka kwa gari, tukabadilishana namba. Baada ya muda fulani nikaona akinipigia simu jioni akiniambia angependa kuniona, kuna kitu anataka kunionyesha. So nikakuja na kazini yangu because nilikuwa naogopa town ya juu, sikuwa nimekuja town ya juu, mimi nilikuwa nimezoea huko chini. So nikakuja na kazini yangu, akaniweka kwa mkutano. Kazini yangu niliona tu akimuuliza swali moja kwamba hii ni ile kampuni inaitwa Neolife. Huyo rafiki yangu mwenye alikuwa ameniita akamwambia ndio, ni ile Neolife. Akaniambia okay, kazi ni wewe enda, tutaonana. So ingia kwa mkutano. Before hata niingie mkutano akapiga simu akasema, hizo vitu utawezana nazo bwana, hizo vitu za matajiri. A lot of negativity. But mimi nilikuwa sababu nilikuwa nishafika, ilibidi nikae kwa mkutano mpaka ikiisha. Na wakaongea vitu tatu: afya, pesa na kusafiri. Mimi ugonjwa nilikuwa nayo that time ilikuwa ya ugonjwa wa pesa. So aliongea kwamba kuna pesa unafaa uanze nazo ndio uanze biashara. Sikuwa na hela, ilibidi niende niuze vitu zangu kwa nyumba, TV, viti, gasi. Hata nakumbuka tulikosa sana na mama watoto sababu ya hizo vitu kuuza. Nakumbuka niliuza vitu karibu zote, instead ya kukaa kwa viti nikaanza kukaa kwa vibuyu. Ilikuwa stress because mimi nilikuwa nimeona ni kama nikitoa hiyo pesa kesho yake itakuwa tajiri. So kuuza hata hizo vitu nilikuwa nauza as a crazy person. Nakumbuka after kuuza baada ya siku 2 nikanunua products fulani hapo kwa kampuni zinaitwa TNN. Then nikajaribu kuelezea rafiki yangu akan discourage. So mimi nilikuwa nafikiri nikiuza tu hivi nikienda nitauza kila kitu. Sikuuza kwa muda wa mwezi moja, nikaanza kufikiria kwani nimefanya vibaya ama. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba wale watu walinileta kwa biashara walikuwa wananitrain vile nafanya. Baada ya kukaa mwezi wa pili nikaanza kuuza product, nikaanza kutengeneza profit 500, 1000 kila siku. Baada ya muda wa miezi 6 nikaingia level ya director, na kampuni ilianza kunipea check kando na zile profit zangu na incentive yenye kampuni imeweka, ikaanza kunilipa check ya 30,000, that was 2012 May. Nikaendelea na biashara yangu, check nikaona imeenda mpaka 50,000. That now is a history because nimekuwa na uwezo wa kutengeneza hata between 5,000 10,000 profit per day kulingana na hii biashara ya Neolife. So, mimi kitu naweza sema kwamba nashukuru Mungu kwa kuuza vitu zangu kwa nyumba that time, because hata ningekuwa na hizo vitu leo hazingenisaidia because zingekuwa zishaharibika. Lakini hizo vitu niliuza zimezaa zingine zaidi na hata zikafanya nikapata pesa ya kununua zingine zaidi hata zikiharibika tena. So kenye naweza tu waambia wageni wako hapa, obvious nimeoa, niko na watoto watatu between mwaka 14 hadi miaka 2, miaka 2 hadi miaka 14. Lakini ile wakati singeweza kutunza hawa watoto wangu, hata nilikuwa nimewapeleka ushagoni, ya kwamba maisha ilikuwa ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu baada ya miaka 8 ya kwamba watoto wangu wote wako Nairobi wanasoma. Ingekuwa shule ziko, ingekuwa shule, lakini ni vile sasa hakuna shule. Next year watarudi shule. Sina shida ya kwamba nitalipa nini school fees, vitu kama hizo. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka maisha mzuri. Siku hizi hata kama leo nilikuwa nashangaa, Pole amenipigia nikiwa kwa gari. So marafiki zangu nikitoka kwa nyumba hivi, nilikuwa nimetoka hivi nikaona ananiambia, bwana unatuangusha bwana. Sasa wewe bwana vile unakaa unafaa ukuwe na gari. Hii sasa ona bwana unatembea miguu vumbi bwana, sasa unafaa ukuwe na gari. Nikamwambia gari iko tu, ni vile nimepaki pale kwa petrol station. So hiyo inamaanisha watu wanaona success before hata ukuwe success, because huwezi ambia kila mtu kwamba unafaa ukuwe na gari kama akai hiyo gari. So my promise nikajiambia by 2022 hata kama ni Probox lazima ninunue gari. Imekataa, imekubali kwa kupitia kwa Neolife, because kama watu wanaona niko na gari lakini mimi mwenyewe sina hiyo gari, so inamaanisha kwamba wanaona success. So kwa wageni yenye naweza waambia kwamba kama mimi nimefanya kutoka kule Baguli, imenifanya nimemeet watu wakubwa kwa maisha wenye singewahi meet, imenifanya nimejua vitu mingi zenye singewahi jua kwa maisha, imenifanya nikajiamini kama ya kwamba mimi pia ni mwanamume. Because unajua mwanaume si kuongea, mwanaume ni mfuko bwana. Mwanamume ni mfuko, si kuongea. Nikisema kujiamini kwa mwanamume ni mwanamume. Kama tuseme familia sasa ina zingine unapata bibi anakupigia simu anakuambia, leo daddy tukule kuku. Sasa nashangaa, ingekuwa ile wakati kama ananiambia kuku na hii maisha na ningemwambia wewe utaacha mchezo. Lakini namwambianga tu sawa, acha nikutumie uchukue hapo kuku mzima. Ni mia ngapi? Ananiambia 800 ama 1000 kulingana na mahali amenunua. So kwa wageni it's possible. Mimi sijasoma, nimefika darasa la 6, lakini kuna vitu nafanya mtu wa darasa la 6 haezi fanya. Kuna vile nakaa maisha ya mtu wa darasa la 6 haezi kaa. Kuna vile hata navaa mtu wa darasa la 6 haezi. Kuna vile naongeanga na watu hata mtu wa juzi jana on Saturday nilikuwa napita town nikapata gari ya V8 imepaki mahali na naona kuna mzee hapo ameng'ara, kuna suti. Jana Saturday tulikuwa na mtu anaitwa Mugo. Nikamwambia kwamba nikaenda kwa mlango yake nikamsalimia. Akaniambia haya saa, nilikuwa nimevaa suti vizuri na tai. Nikamuelezea products zetu, akaniita kwa gari, tukakaa kwa gari. By tomorrow Monday anakuja kununua omega 3 Kalma because ako na arthritis. Na ile bei nimemuuzia kama Kalma nimemwambia ni 35. Sasa hiyo profit naenda ku make more than 1000 kutoka kwa mtu mmoja. Alafu niambie mimi ni mtu wa class 6. I'm not a class 6, I'm a class 6 kwa shule, lakini huko nje through Neolife I'm a wanaita graduate, I'm a graduate. Because a good graduate is someone who can provide his family.
That is a good graduate. There's no need being a graduate, but you broke in your pocket. But with Neolife, you will be both. You will be graduate with money. So kama mimi nimeweza, kila mtu anaweza hata kushinda mimi. Mimi tu ni naweza sema ni bahati, lakini bahati yangu inategemea na ile decision nilichukua 8 years ago. Hiyo ndio imeleta bahati kama leo. Alafu distributor, uache uoga. Talk to everyone. Mimi kitu ilinisaidia ni kuacha uoga. Mimi sikuangi muoga. Mimi naongeaga na kila mtu as long as unapumua, nitaongea na wewe, unipe nafasi ya kuongea na wewe. So thank you so much and God bless you. Bye.
Thank you. Thank you so much, Maurice. Thank you for that testimony. Maurice started when he was 26, so he's been doing well. And he finished school when he was only in class 6. So that's a very exciting, exciting testimony. So the next speaker that I'm going to call is Husna Mkupete from Tanzania. She started when she was a student, just like me. And now she is going to tell you the great things that she has done because of this business. So karibu sana, Husna. Welcome.
Asante sana. Asante sana Rahab. Unanisikia?
Yes, yes. Nakusikia.
Okay. Thank you so much for great presentation. Kwa majina naitwa Husna Mkupete, I'm married na niko na watoto wawili, boys. I'm a mom of two boys. Niko very excited jioni ya leo kuweza kushirikisha my story with East African people. So nitachanganya Kizungu na Kiswahili kidogo. If kuna watu wako wanasikia Kiswahili, kuna wengine wanasikia Kizungu, from Uganda especially. So this business nilikutana nayo nikiwa mwanafunzi. Sasa hivi nina miaka 29. Nilikutana nayo 9 years ago nikiwa very confused, a university student. Maisha yalikuwa ni magumu sana, nilikuwa napata pesa, najitahidi sana kui budget, lakini nilikuwa nashindwa. So kitu kikubwa mimi nilikuwa nakimbilia kuomba pocket money from my parents. Kwa hiyo nikawa naomba pesa wazazi wangu, na bahati mbaya nikawa natumia njia ya uongo, you know, vijana. Yale maisha yalikuwa ni magumu sana kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia ya watoto watano, we are five. I'm the first one. Kwa hiyo ilifika tu mahali wazazi wangu walichoka kabisa uongo ambao nilikuwa nawapa ili waweze kunipa pesa. Wakati nipo katika hayo mahangaiko, nilikuwa nafikiria vitu vingi sana, especially life after university. Vijana wengi sana tukiwa tuko chuo, tunasahau kabisa maisha baada ya chuo. Na relax, tunajisahau. Lakini mimi nikiwa niko university, nilianza kuwaza baada ya chuo maisha huko nje yataje. Nilikuja kugundua huko nje ni kugumu sana. Nilisikia taarifa kwamba ajira ni ngumu kupatikana. Lakini taarifa mbaya zaidi zilizonisumbua kichwa changu ni hiyo mishahara midogo ambayo walikuwa wana offer. Nilisoma kwa shida, mimi niliambiwa nisome sana nitakuwa na maisha mazuri sana. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa na hobby ya kusoma, nilikuwa na struggle. Nilisoma sana, yani nilisoma ili mradi niweze kupata maisha mazuri. Lakini niliona watu wanagoma, especially katika kada yetu ya afya, na ukauliza wanagoma nini, walikuwa wanagoma wanasema mishahara haitoshi. So nilikuwa very confused. Wakati nipo katika hiyo hali, one of my friends accused this opportunity. Nilichanganyikiwa siku naambiwa hii biashara. Yaani mimi nilivyoambiwa, nadhani kuna wageni leo wako humu ndani wananisikiliza, wanasikiliza huu mkutano kwa mara ya kwanza. Siku mimi naambiwa huu mkutano, yaani akili yangu ilikuwa inachanganyika. Nikajiuliza maswali mengi sana. Watu ambao mimi walinichanganya akili ni young people, vijana. Nilipata kuona wanafunzi ambao wana CA, wana UE, wana hard life ya chuo, lakini waliweza kutenga wao biashara. Nilijiuliza maswali mengi sana. Nikasema kama hawa ni wanafunzi na wameweza kufanya hii biashara with me. Mimi nilianza hii biashara the first day naambiwa. Sikuchelewa kabisa. Nikasema nitaenda kuifanya. Sijui itakuwaje, sijui nitamuuzia nani, sijui nani atakayenielewa, lakini najua nitafanikiwa. Namshukuru sana Mungu kwa uamuzi ambao niliweza kufanya wa kuanza hii biashara, kwa sababu naamini ni uamuzi uliobadilisha maisha yangu completely. Leo hii nimekuwa ni Husna wa tofauti sana, nimekuwa ni mama bora, nimekuwa ni mke bora kwa sababu ya uamuzi nilioufanya wa kuanza hii opportunity ya Neolife. Nataka tu niwashirikishe kwa ufupi.
Faida zipi nilizozipata kwa kufanya hii biashara? Faida inayonifurahisha sana kuliko vitu vyote, nilikuwa mwanafunzi very comfortable. Niliishi maisha ya chuo ya tofauti sana. I was young, beautiful and rich at the university. Hey, yani tu nilikuwa na hela. Yani nilikuwa tu ni mwanafunzi ambaye nakula cafeteria ya ma lecturers. I was comfortable. Mimi napenda shopping, nikawa navaa vizuri. Yani nikawa tu niko hapo yani. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya hii biashara, walinifundisha, wakanisupport, wakanisaidia, nikaweza kujenga biashara kubwa sana. Faida yangu ya kwanza ilikuwa ni 450,000, 450 Tanzanian money. It was a very good money to me. Hela ambayo nilitengeneza bila kutafuta uongo kwa wazazi, hela ambayo nilitengeneza bila kutafuta namna yoyote ya udanganyifu. Yeah, you know? So hiyo kitu ilinifurahisha sana. Lakini kitu kingine, as a student nilikuwa nimejengewa confidence ya tofauti. Unajua nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nina uhakika na maisha. Ni tu niko hapo, yani niko darasani na wanafunzi wenzangu tunasoma course moja. We are going to be pharmacists, wote tutaenda kuwa pharmacists. Lakini mwisho wa siku nina uhakika na maisha baada ya chuo. Nakumbuka nilinunua gari yangu ya kwanza nikiwa niko chuo, mwaka wangu wa mwisho wa masomo, at the age of 22. I was very excited. Nilinunua hiyo gari on cash nikiwa sina license wala sijui kudrive, but I was confident because it was my car. Yani nilifurahi sana. Kwa hiyo hii biashara iliweza kunionyesha kwamba ninaweza kufanya mambo makubwa sana, kwa sababu nilimuona my dad akiwa amenunua gari akiwa ni mtu mzima na miaka 40 na gari yake ya kwanza. So kuna ujumbe mkubwa sana niliweza kupata hapo. Sio lazima, you see, kuna watu wengine wanasema babu yake ni maskini, baba yake labda ni hajafanikiwa sana, kwa hiyo na yeye anaweza kufanya kitu hicho hicho. Hapana. Unaweza ukawa ni mtu wa kwanza in your whole, whole clan kufanikiwa ukiweza kufanya kazi kwa bidii. Hii biashara ilinipa mtazamo wa tofauti sana. Nilimaliza chuo nikiwa na confidence, nilimaliza chuo nikiwa na mtazamo wa tofauti kuhusu maisha. Nilikuwa ni kijana anayejiamini, nilikuwa ni kijana ambaye ninaiangalia future in a different way. Vijana wengi sana huko nje wakimaliza wanachanganyikiwa kwa sababu ajira hazipo. By the way, wakati mimi namaliza masomo yangu ilikuwa ndo mwaka ambao serikali yetu ya Tanzania ilitutangazia kwamba graduates wa health sectors waweze kukaa nyumbani kusubiri mpaka serikali iweze kupata pesa ndio ituajiri. Wakati huo nikasema, Mungu ulinionyesha opportunity. Ulinionyesha opportunity. Niliamua kuifanya hii biashara full time kama ajira, seriously, focused, bila kuangalia kushoto wala kulia, bila kuangalia nani kasema nini, nani kafanya nini. Niliamua kuifanya hii biashara serious. Kama wewe ni kijana unanisikiliza, nakupa ujumbe leo, chimba kisima kabla kiu hakijakupata. You never know hii biashara itabadilisha vipi maisha yako hapo baadaye. Sikutegemea kwamba serikali yetu itaweza kukosa pesa ya kutulipa. Kwa hiyo niliweza kuendelea kuifanya hii biashara kama kazi, kama ajira. Kwa kweli, miaka ambayo niliifanya hii biashara full time, maisha yangu yamebadilika completely. Nimekuwa ni mtu wa tofauti sana. Kitu kinachonifurahisha through Neolife, nimetengeneza pesa nyingi. Nimetengeneza pesa nzuri. At a very young age nimeshika pesa ambazo ninajaribu kuwaza ningepata wapi hizo pesa. Niwaambieni hizo hela zinanipa confidence ya hatari sana. Niwaambieni nimeweza kuwa mama bora mno. Nina watoto wawili ambao yani ninaweza kufanya mambo fulani kwa ajili ya watoto wangu mpaka nikafurahi. Ni mke ambaye niko supportive kwenye familia yangu. Ninaweza kusupport my husband kwa sababu ninatengeneza kipato kizuri sana kupitia hii biashara. Niwaambieni waga nikiwaza leo hii kipato ninachokipata kupitia Neolife, nina uwezo wa kuwalipa wafamasia 10 na change ikabaki. I can pay 10 pharmacists with the income I get through Neolife. I'm telling you. It's something that makes me very excited. Decision niliyoifanya siku moja imeweza kubadilisha kabisa maisha yangu. Leo hii tunavyoongea na wewe, nimenunua gari yangu ya pili.
Very exciting Lexus Harrier black in color. Hey, yani niwaambie, yani nikiingia kwenye hilo gari, yani tu nafurahia. Gari ambayo nimenunua on cash. Can you imagine? Through this business nimeweza kufanya mambo mengine mengi sana. Niko najenga nyumba moja nzuri sana Kigamboni, contemporary design. Wow. It's a beautiful house, my friends. It's a beautiful house. Hiyo nyumba inaenda kuwa na bathtub moja matata. Yaani hiyo nyumba, hilo bafu naenda kuogea ni balaa. Hey, nataka kuoga. Sitaki kuoga haraka haraka. Kwa hiyo nataka tu nikae pale kwenye bathtub nikiogea body love na refreshing shower gel comfortably. Ah, my God. This business imenisababisha niwe nina mtazamo wa tofauti sana kuhusu maisha. Niwaambieni hiyo nyumba ni nzuri, naenda kuweka vitu quality. Hiyo tiles huko ni Spanish. Napenda vioo vioo, ni contemporary, yani kwa hiyo huoni bati, huoni kigae. Iko tu hapo. Nyeupe, yani ni balaa. Yani tu nikianza tu kuiwaza mimi mwenyewe nafurahia jamani. At this age, nenga hiyo nyumba kivipi? Hivi mnanielewa? Hey, ningeajiriwa na nani? Yani na nani niweze kujenga hiyo nyumba? Ningeajiriwa na nani? Yani niwaambieni ni maamuzi ambayo yamenibadilishia maisha. Kupitia hii nimegusa maisha ya watu wengi kiafya pamoja na kiuchumi. Nimesaidia watu wengi sana kiafya. Hizi bidhaa ambazo Rahab ametuzungumzia zinafanya sana kazi. We have the best products. Kwa hiyo nimegusa maisha ya watu wengi sana kwenye swala zima la afya. Lakini pia nimegusa maisha ya watu wengi sana kwenye swala zima la pesa. Nimesaidia vijana wengi sana waweze kujikwamua kiuchumi, especially wanawake. Ninafurahia sana kuona mwanamke amejitegemea, kuona mwanamke amejikwamua. Kwenye timu yangu wapo watu ambao walikuwa wamempoteza kabisa focus ya maisha. Leo hii wana matumaini mapya. Leo hii wana confidence ya tofauti. Wanawalipia watoto zao ada, shule nzuri. Leo hii wamekuwa ni wake bora, wamekuwa ni watu wenye maono makubwa. Kitu kinachonipa amani sana kwenye moyo wangu. Kitu kinachonifurahisha kupitia hii biashara nimeweza kusafiri. Hey, nimesafiri world class destination. Tukisafiri na Neolife inatupa treatment ya tofauti kabisa. Nimesafiri sehemu nyingi sana. Safari ambayo imenifurahisha vibaya, nilienda Sun City, South Africa. Nilikuwa na mama yangu kipenzi, malkia wangu wa nguvu, my mother. Wow. Tulilipiwa kila kitu kwenda Sun City, South Africa. Ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kupanda ndege. Nakumbuka tulikuwa tunaomba maombi yote ndani ya ndege. Tulishikana mikono ndege ilipokuwa inaruka tukiwa waoga sana. Lakini haya yote ni Neolife. Ningepanda ndege kuelekea wapi? Hey, mimi Husna kwetu Ifakara tunapandaga Kidinilo. Ayayaya. Leo hii tupanda ndege moja matata kuelekea Sun City, South Africa. It was a very good experience. Tukaenda kulala sehemu nzuri, hoteli nzuri. Nakumbuka tumefika katika chumba chetu tulichokuwa tumeandaliwa na Neolife. TV iliandika welcome Sikudhani Semka and Husna Mkupete. Wow! Hey, mamangu akaniambia hadi wa South Africa wananifahamu. Can you imagine? It was very exciting. Hiyo chumba ilikuwa ni nzuri, kitanda na nesa nesa, hawezi kuota unakimbizwa na chui. Tuko pale kuna mataulo kem kem, mataulo karibia 9, mengine sijui kazi yake. Exciting part, tulitoka chumba cha mkutano kuelekea conference room. Someone very excited alikuja kutupokea, alikuwa ni mzungu, akasema ingieni kwenye gari. Gari yenyewe ni Mercedes Benz, alafu akasema welcome madam. What? Hey, from Husna to Madam Husna through Neolife. Hello. Hey. Nikafungua mlango wa Mercedes Benz, Madam Husna, nikaingia. Jamani, haya maisha ni kiboko ndugu yangu. Hebu tufanye tu hii biashara. Ni balaa. Yaani tu ni balaa. Nikaingia kwenye hiyo Mercedes Benz kuelekea kwenye conference room. Nilijiuliza maswali mengi sana. Mimi ningeenda Sun City kufanya nini? Ili iweje? Nani angelipa? Ningelala wapi? Especially nilikuwa na mama yangu mzazi. Can you imagine my mom? Niwaambieni, she was very excited. Alirudi huku Tanzania Akamwambia baba yangu, ningekuwa na photocopy machine, ninge photocopy hawa watoto. Ninge photocopy nipate 7 kama huyu. Jamani, hao maisha yalikuwa ni mazuri sana. Nimeshasafiri destination nyingi sana. Nimesafiri kuelekea Mauritius. It was a very good experience kwa sababu nilikuwa na my darling husband Oswald. Tulienda Mauritius. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kupanda ndege, can you imagine? Na tulipanda ndege moja ya ghorofa hatari. Yaani inaitwa Airbus, Emirates Airbus. Tuko na hiyo ndege. He was very excited. Akawa ananiambia, some people got a wife, but I got a gift from God. Can you imagine? The gift is me now. Hey, yani alikuwa excited, akasema wow, this opportunity is the best. Tulilala vizuri Intercontinental Balaclava Fort at Mauritius. Hoteli ilikuwa imeangalia kwa bahari jamani. Unajua kuna mahala kwingine huwezi kupata stress za ajabu ajabu eh. Nilikuwa niko tu hapo tunaongea vitu vya maana. My husband was very happy. Akaniambia nataka kuwa na nyumba, chumba kama hiki cha Mauritius. Na naenda kukiweka hiko chumba ndugu yangu. Jamani, hii biashara inabadilisha maisha. Mimi Husna, mwanafunzi ambaye nilipiga pasi ndefu nyingi sana. Pasi ndefu means nilikuwa na skip lunch. I was just eating breakfast, I skip lunch na kuja kula usiku kwa sababu nilikuwa sina pesa ya kutosha. Leo hii naishi maisha ya tofauti. I'm being treated kama sijui na princess wa wapi, kama sijui queen wa wapi. New Life International. I'm so excited. A gift from God, my friend. Hey. So nimesafiri destination nyingi zingine, nimeenda Uturuki, Turkey, nimeenda Dubai mara nyingi, nimeenda Abu Dhabi. Abu Dhabi tulilala Fairmont Hotel. Wow. Ai, that hotel is beautiful, niwaambieni. Ile hoteli ni kiboko, Waarabu wana hela. Hey, yani Waarabu wana hela za hatari. Tulilala hoteli moja unang'aa, hizo tiles zinang'aa. Hivyo vyumba ni vizuri. Yaani kuna mazingira matata. Unajua kuna sehemu ukifika hata kuna baadhi ya magonjwa yanaanza kupungua eh. Hiyo Abu Dhabi ni kiboko. Ni kiboko. Tuko tu hapo, ugombani na mtu, yani tuko hapo. Yaani hata kama kuna mtu anakudai unaanza kusahau madeni. Yaani ni pazuri. Ni pazuri. Hebu fanya tu kazi kama unanisikiliza kwa makini. Niwaambieni ni kiboko. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuenjoy Abu Dhabi. Experience iliyonifurahisha sana Abu Dhabi ni Ferrari World. Tulienda Ferrari World tuka enjoy sana. Tulikuwa activities nzuri sana, lakini activity iliyonifurahisha ni trip to Italy. Wow. Say, maisha ya watu wenye pesa ni maisha ya watu wenye pesa. Na mimi Husna nipo kwenye hiyo category. Mimi na enjoy maisha kwa sababu one day nilisema yes to this amazing opportunity. Kiukweli maisha yangu yamebadilika sana. Leo hii niko excited, I'm comfortable, I'm independent. Sijafika ninapotaka kwenda, lakini tu niko hapo na hela tu. Yaani ukae ukijua unaongea na dada mmoja mwenye hela. Yaani nina hela. Nafanya shopping, watoto wangu wanaishi vizuri, I'm comfortable. Yaani imefika mahala siangalii sana hela. Yaani nikifanya kitu nafanya through this opportunity. I'm super excited. Kinachonifurahisha kuliko vitu vyote, hii biashara imenipa amani, imenipa matumaini kuhusu ndoto zangu. Mimi kama binti nina ndoto kubwa sana, nina mambo mengi natamani kuya achieve. Hapa tunapozungumza na wewe, ninataka kujenga mansion. Yaani hii nyumba ninayojenga ni nyumba yangu ya kuanzia maisha. It's my first house. I am going to build a mansion. Hey, I'm a mansion girl. Yaani tu napenda nyumba nzuri. Yaani tu ukae ukijua. Yaani tu napenda nyumba nzuri. Ninaenda kujenga nyumba moja amazing kubwa, yenye compound kubwa, ina swimming pool, ina gym, ina private bar. Nataka nyumba ambayo ina movie theater ndani yake. Yaani mume wangu anapenda movie. I want him to relax in our own house. Can you imagine? Yaani hiyo nyumba inaenda kuwa na movie theater humo ndani. Ni balaa nawaambieni. Na ninaenda kuijenga kupitia hii biashara.
Nataka gari moja inaitwa BMW X6 black metallic. I will drive that car soon. I want to buy a car for my mom. Nataka nimnunulie mama yangu gari moja matata. Yaani niko tu hapo, nina plans za hatari. Nataka nisomeshe watoto wangu shule nzuri sana. Nataka niwe mfano kwa wanawake wengi sana duniani, sio tu Tanzania. Yaani nataka kuna siku mtu akimuona Husna aseme wewe, hata mimi naweza. I'm going to be an inspiration to many young ladies out there. Because we can do it. We have big things in us. Sisi ni watu ambao tuna special things. We can do it. Trust me. I'm going to show young ladies it is possible. It is possible to be beautiful with your own money. It is possible. Ni inawezekana kabisa. Beautiful, very beautiful. With your own money. Unajua ukiwa na pesa unakuwa mzuri zaidi eh? Alafu hata haina haja mtu kukwambia mzuri. Unajua hela. Ukiwa tu na hela unang'aa, unawaka. Hebu tafuta hela. Tafuta hela uone mambo. Umenielewa hapo eh? Jamani, napenda sana kufurahia wageni wetu ambao wamefika kwenye mkutano wetu kwa siku ya leo. Tunawapenda, tunawathamini. Hongereni sana kwa kuchukua nafasi ya kuungana na sisi kusikiliza biashara iliyobadilisha maisha ya watu wengi, kusikiliza opportunity iliyotoa watu wengi sana mbali. Kama mmesikia kijana aliyotoka hapo ameishia darasa la 6 tu, leo hii ana confidence za hatari, anatengeneza pesa, yuko excited, ameweza kubadilisha maisha yake. Hii ni opportunity ambayo ukianza leo tutakushika mkono, tutakufundisha, tutakuonyesha, tutakusaidia namna ya kufanya mpaka na wewe uweze kufikia ndoto zako. Unachohitaji kuwa nacho ni ndoto. Unahitaji kuwa na ndoto kubwa. Unahitaji kuwa na malengo na maono. Sikwambii kama utaenda kufanikia kesho asubuhi. Sikwambii kwamba ndani ya mwezi mmoja utaenda kufika mbali. Lakini nakuhakikishia, ukiwa mvumilivu, ukiwa msikivu, ukiwa mnyenyekevu kujifunza vitu vitakavyoenda kubadilisha biashara yako, na kuhakikishia miaka 3 mpaka 5 utaenda kubadilisha historia yako. Hii biashara inahitaji uwe na ndoto. Ukisha kuwa na ndoto, utakuwa na uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe mgeni ambao umekuja hapa leo, napenda sana kukusihi kwamba usiondoke bila kutake chance ya kuanza hii biashara. Kitu kingine, unahitaji kuwa na inner desire ya mafanikio. Mimi huwa naita njaa ya mafanikio. Niwahakikishieni mafanikio yako yako mikononi mwako 100%. Hakuna binadamu ataamka hapo akupe pesa. It's you to have that inner desire, to have that spirit kwamba unataka kufanya mambo fulani ya tofauti kwenye hii dunia. Ukishakuwa na inner desire, huwezi kufanya mambo ambayo yatakurudisha nyuma. Utafanya mambo ya kukupeleka mbele. Njaa ya mafanikio. Njaa ya mafanikio itakuamsha asubuhi. Mimi huwa nasema badala ya kuendelea kulala kwenye kitanda ambacho ukipendi, ni bora uamke mapema ufanye kazi, uweze kuishi maisha ya tofauti, uweze kuishi kwenye vitanda vya kunesanesa. Wake up. Stop being comfortable. Get out of your comfort zone. It's time to work out your dreams. Kitu kingine, fanya kazi kwa bidii. Nawaambieni, fanya kazi kwa bidii. Hakuna substitute ya hard work. Lazima ufanye kazi. Ongea na watu, saidia watu huko nje, onyesha watu hii biashara. Hii biashara ni rahisi by the way. Mimi waga nasema tuko na very amazing company inayotupatia very good marketing plan, lakini pia inatupatia very good products, inatupa support nzuri sana, tuna viongozi makini kabisa. Kwa hiyo hata wewe ukianza hii biashara, fanya kazi, you can do it. Jambo jingine, imani. Amini kwamba unaweza. Nataka nikuhakikishie mgeni, siku ya kwanza mimi nilianza hii biashara, nilitoa pesa yote ya kujiunga na biashara on cash, nikibakisha pesa ndogo sana, 5,000 ya Kitanzania. Nikiwa sijui nani ataenda kununua hizi bidhaa, nikiwa sijui nani ataenda kunielewa, lakini nilikuwa na imani. Hakuna kitu kina nguvu duniani kama imani. Believe in yourself. Believe you can do it. Believe you can.
Trust me, the belief you have itakutoa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Believe. Imani ina nguvu sana. Kama kuna watu wana miguu miwili, wana masikio mawili, wana macho mawili, wameweza kufanikiwa kupitia Neolife, hata wewe unaweza. Amini. Jambo la mwisho kabisa ambalo nalisisitiza kwako ni uvumilivu, especially kwa wale ambao tayari kwenye biashara. Nilikatishwa tamaa nyingi sana na marafiki zangu wakati naanza hii biashara. Waliniita majina mengi. Waliniambia mfamasia niliyechanganyikiwa kwa sababu I am a scientist selling soaps. Trust me, today I'm a different pharmacist of money. Ai, leo hii I'm a rich pharmacist out there. Kwa hiyo huo uvumilivu, watakuita majina mengine ya kukatisha tamaa, watakudiscourage kwa namna mbalimbali, but ukiendelea kufanya hii biashara kwa uvumilivu, ukisikiliza wale viongozi wako kwa makini, utaenda kupata mafanikio tu. Na hata hao ambao tayari wameanza biashara, hebu kuwa mvumilivu. Hii sio biashara ya kupata hela kesho asubuhi. Asikudanganye mtu. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Lazima ujenge biashara. Kwa hiyo utakutana na mambo mengi sana. Ujumbe ninaokupa, challenges are stepping stone to success. Hakuna mafanikio bila changamoto, hayapo. Niwahakikishieni mafanikio yote. Ukiangalia waliofanikiwa lazima wapitie changamoto nyingi. Kubaliana na hizo changamoto, zifanyie kazi, zishinde, ili siku moja ukae ni mtu uliofanikiwa. Nataka nikutie moyo. Nataka nikutie moyo. Neolife ina pesa. Neolife ina maisha ya tofauti. Neolife ina chochote unachotaka. Usikubali hii opportunity ikakupita. Usikubali kuachia hii opportunity. Hebu grab this opportunity today and walk it out. Nataka umshukuru yule aliyekualika katika huu mkutano. Nenda kamshukuru, niwahakikishieni. Anakujali, anakuwazia mema, anakupenda. Alikuwa na option ya kutokukwambia hii biashara, lakini amekwambia, anakuwazia mema. Nenda kamshukuru, muombe akupe maelekezo ya kuanza biashara. Usiulize maswali mengi sana. Nenda kaanze biashara na imani kubwa sana. Nenda kaanze biashara na imani kubwa sana. Atakupa maelekezo nini cha kufanya uweze kufanikiwa. Atakushika mkono, atakupa plan, atakupa system ya mafanikio mpaka na wewe uweza ndoto zako. Uko mahala sahihi na naamini uko na mtu sahihi sana. Asante sana kwa muda wako. Asante sana kwa kuungana pamoja na leo, na ninaamini 5 years kutoka sasa hivi tutakuwa pamoja tukienjoy with this beautiful opportunity, tukienjoy kwenye mahoteli makubwa, tukienjoy kwenye destination za hatari, tukiwa tunatimiza ndoto zetu kwa pamoja. Mungu akubariki sana, nakupenda sana na nakuhakikishia unaenda kufanikiwa. Asante sana kwa muda wako.